Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Impendeza Mungu wa ushirika huu wake katika hii siku hii ya Sabato katika kusanyiko la watakatifu. Tuangalie kile ambacho Mungu amekusudia tukiangalie. Tumekuwa tukiangalia kuhusiana na kujichunguza, na ni mojawapo ya moyo ambao Mungu amekuwa akitupatia. Tumekuwa na mafunzo hayo Tuesday, tumekuwa na mafunzo hayo Thursday, na tunakuwa na mafundisho haya leo, na hata kwa uwezo wa Mungu na neema zake sawa sawa na mapenzi yake tutaendelea na mafundisho hayo. So kabla tuendelee, acha tuamini tuombe. Asante Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo kwa neno lako alfajiri ya leo katika siku hii yako ya Sabato Bwana, na kwa tusaidie kupitia neno lako tuwe na uwezo wa kujichunguza na kujipambanua Bwana. Je, tuko mbali na ufalme wako ama hatuko mbali na ufalme wako? Chakwa tumepata toba, lakini Bwana tujapokea Roho wako aliye mtakatifu. Ama je, tuko ndani ya ufalme wako Bwana, kulingana na yale matunda na hata ushuhuda wa wokovu uliotupatia Bwana. Sifa na utukufu zikuregelee wewe Bwana, maanake unastahili Bwana. Na ni kwa jina lake Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba hata tukiamini. Amen. Tunaweza soma Wakorintho, kusanyiko la watakatifu. Morris unaweza soma ama Peter unaweza soma, Mike ndo anafaa asome kile. Unaweza soma Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 13, Wakorintho wa pili 13 mstari wake ni wa 5.
Kitabu cha waraka wa pili wa Paulo kwa kanisa la Korintho 13 mstari wa 5. Jichunguzeni wenyewe mwone kama mnaishi katika imani. Jipimeni wenyewe. Je, hamtambui ya kuwa Yesu Kristo yumo ndani yenu? Kama sivyo, basi mmeshindwa kufikia kipimo hicho.
Yeah. Mungu anasema tujichunguze. Mungu anasema tujichunguze. Jichunguzeni wenyewe. So mtu ambaye hajichunguzi, maandiko yakikwambia ujichunguze na ujichunguzi, mtu anakuwa mpuuzaji. Mtu anakuwa mtu ambaye hana discipline. Hana discipline katika maandiko. Mungu akiniambia nijichunguze, inapaswa nitake kujichunguza na nitake kuchunguzwa. So mtu ambaye hataki kujichunguza, mtu ambaye hataki kuchunguzwa, huyu mtu amekosa discipline. Na hata kama atakiri kwamba yeye yuko na Roho Mtakatifu, huyu mtu hana Roho Mtakatifu, kwa sababu kama yuko na Roho Mtakatifu atakubaliana na neno, maanake neno ni roho. Hasa kwa watakatifu, Mungu anasema tujichunguze. Hili ni kanisa la watakatifu. Hawa ni wote walio katika kanisa hili kwa uwezo wa Mungu wanaandikiwa waraka kama watakatifu. Lakini kuna waraka inawafikia. Wanaambiwa hebu jichunguzeni. Chunguzeni mioyo yenu huko ndani. Mjiangalie kama nyinyi mko katika imani. Hakatai kwamba hawajaokoka. Roho wa Kristo ndani ya Paulo hakatai kama hajaokoka. Lakini Roho wa Mungu ana uzito kwamba kuna wengine huenda wamekataliwa. Ama kwa sababu mimi na wewe tuko katika hili kanisa, tuende katika utaratibu. Tumeona watu ambao hawakuwa na Roho Mtakatifu lakini hawakuwa mbali na ufalme wa Mungu, akina Kornelio yule mwalimu wa sheria, wale ambao Apolo aliwahubiria katika Matendo ya Mitume 19, wale watu ambao walikuwa Samaria, Filipo aliwahubiria kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani yake. Simeoni mchawi akaweka kila kitu chini. Simeoni mchawi akatubu. Simeoni mchawi akaamini, maandiko yanasema. Simeoni mchawi akabatizwa, Matendo ya Mitume 8. Lakini hakuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu kulikuwa kumebaki kitu kimoja ndani ya moyo wake. Na tunakiona tunapoendelea kusoma maandiko. Mitume wanapokuja Kuwekea mikono, anataka kununua, bado kuna wivu ndani ya moyo wake wa kutaka kununua karama za Mungu, bado kuna tamaa mbaya katika moyo wake. So Mungu akisema tujichunguze, inafaa wewe ambao unaamini umeokoka ukae chini alafu uanze kujichunguza kweli, sawa neno linavyosema. Uchunguze kila tunda la maisha yako. Na kwenda kuna tunda ambalo ni baya na linaendelea, ni tabia ambayo umekuwa nayo. Unaamini umeokolewa tarehe fulani, siku fulani, kupitia neno fulani, lakini unaona kuna tabia, kuna dhambi ambao hii dhambi inakuingiza jehanamu, na umekuwa ukionya ukionya ukionya, lakini umekuwa kwa hiyo dhambi kwa muda mrefu kiasi kwamba haujawahi kuishinda. Hiyo ndio inabaki one thing, inabaki kitu kimoja ambacho kinakuzuia upokee Roho Mtakatifu. Maanake wote walio na Roho Mtakatifu wako na uwezo wa kushinda dhambi. Licha kuwa wanaweza gafilika, na wakigafilika katika uovu mmoja hawaishi hapo katika huo uovu continuously, progressively. Wanapata nguvu. So kuna uwezekano kitu kimoja kinaweza baki, ndio maana tunaambiwa tujichunguze. Naweza soma Luka 18 anza 18.
Kitabu cha Luka Mtakatifu 18 mstari wa 18. Mtawala mmoja akamuuliza Yesu, Mwalimu mwema, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yesu akamjibu, mbona unaniita mwema? Hakuna yeyote aliye mwema ila Mungu peke yake. Unazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akajibu, amri hizi zote nimezishika tangu nikiwa mtoto. Yesu aliposikia haya akamwambia, bado kuna jambo moja ulilopungukiwa. Nenda ukauze kila kitu ulicho nacho, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate.
Yeah, Yesu anamwambia kitu kimoja kimebaki. Hamwambii vitu viwili. Yesu anamwambia kitu kimoja kimebaki. Anaambia one thing, one thing ime remain. One thing ime remain. Kwa nini? Huyu mtu alikuwa azini, huyu mtu alikuwa aibi, alikuwa anaheshimu wazazi, huyu mtu alikuwa hana tamaa. Zile sita kwa uwezo wa Mungu, amri sita za mwisho kwa uwezo wa Mungu alikuwa anazishika. Maisha yake yote tangu udogo wake yalikuwa maisha ya toba, yalikuwa maisha ya kugeuka kutoka kwa dhambi. Lakini akikutana naye Yesu anamwambia hayo yote umeyashika sawa kabisa. Lakini Yesu anaangalia direct moyo wake. Anamwambia bado kitu kimoja. Hiki kimoja ndio kimekuzuia usipokee hata Roho Mtakatifu. Huyu mtu yuko karibu na ufalme, lakini yuko ndani ya ufalme. Kuna watu walikuwa namna hiyo. Wakati wa Yesu Kristo alikuwa hivyo. How much more sahihi wakati Yesu Kristo yuko mbali na kizazi hichi cha dhambi, makosa na uovu na uasi. How much more Yesu yuko mbali. Watu wangapi wako kama huyu na wanaamini wameokoka? Huyu mtu alikuwa anaamini ameokoka. Huyu mtu alikuwa anaamini yuko ndani ya ufalme wa Mungu. Lakini kulikuwa na tabia moja ambayo alikuwa hajawahi kuishinda tangu udogoni mwake. Kwa tabia gani? Naweza endelea?
23. Aliposikia jambo hili alisikitika sana, kwa maana alikuwa mtu mwenye mali nyingi. Yesu akamtazama akasema, tazama jinsi ilivyo vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yeah, Yesu anasema tazama ilivyokuwa vigumu kwa tajiri kuingia. Huyu tajiri alikuwa tajiri, alikuwa kwa amri za Mungu, lakini alikuwa hajaingia katika ufalme wa Mungu. Alikuwa karibu. Alikuwa karibu. Ilikuwa bado kitu kimoja kiondolewe kwa moyo wake ili aweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Makanisani watu wako hivyo. Hata kulingana na maandiko, tukichunguza matunda katika madhehebu mingi sana, hili likiwa mojawapo. Kuna watu wako katika Easter, wako katika hii safari, bado hawajapokea Roho Mtakatifu kulingana na matunda yanayotoka kwao. Bado, kwa sababu maandiko hayawezi danganya. So Mungu anaita mkutano, watu wakae, ukae personal, ujichunguze vizuri na uwe tayari kuchunguzwa. Mtu ambaye yuko tayari kurekebishwa.
Huyo ni mtu ambaye tayari kuna uwezekano Roho wa Mungu yuko ndani yake. Lakini kama uko tayari kurekebishwa tangu uamini umeokoka mpaka sasa hivi, then uko na shida na wewe na huyu mtu, ama mimi na huyu mtu hatuna tofauti. Nisijihesabie tofauti wakati huyu mtu alikuwa hata zaidi yangu na yako, kwa sababu toka ujana wake, mimi na wewe si toka ujana wetu. Mimi naye tumeoga kwa dhambi, tumezama katika dhambi, tumeishi maisha machafu. Wengine wana mwaka mmoja ndani ya kabla waamini wameokolewa, wengine miaka 7, miaka 8, wengine wana miezi, wengine wana mwezi mmoja kama Maithia. Huyu tangu ujana wake, tangu udogoni mwake amekuwa katika amri za Mungu, amekuzwa nazo, amelelewa nazo. Lakini Yesu anasema angalieni jinsi ilivyo ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Hajaingia bado, hayuko ndani bado. Hii inafaa ininyenyekeze kweli kweli. Niangalie kila tabia katika maisha yangu, uangalie kila tabia katika maisha yako. Kabla useme kwa uwezo wa Mungu, nimeamini kwa uwezo wa Mungu, nimeokoka 100% na niko ndani ya ufalme wa Mungu. Jichunguze zaidi katika matunda yako. Na utajuaje saa zingine? Saa zingine huwezi ona matunda yako. Lakini kama kuna watu wanalia na tabia yako mbaya, wanakwambia watakatifu wenzako, ndugu zako, wanakwambia hii tabia sio, hii tabia sio, unakataa, unakataa, unakataa. Naamini kwa uwezo wa Mungu huenda uko ndani ya ufalme. Naamini licha kwa kazi yote imefanyika, nakubaliana kama Filipo. Nakubaliana kama Filipo. Kuna uwezekano Roho Mtakatifu hajaingia ndani, ndio maana kuna hiyo kitu kimoja ambayo imebaki, hiyo kitu kimoja ambayo imebaki. Ni matunda tu yako. Watu wakiokoka mioyo yao iko very tender. Wako na gentleness, wako na kiasi. Kiasi haimaanishi usome neno kidogo. Kiasi inamaanisha wako na self, inaitwa self control. Neno kiasi, usiwahi kujidanganya. Neno kidogo, sivyo. Maandiko yanasema tujaze, tujae, tujae neno la Mungu, lijae kwenu ndani ya mioyo yenu. Kiasi inamaanisha self control kwa kimombo. Inamaanisha ni mtu ambaye kwa uwezo wa Mungu anaweza dhibiti maisha yake, lifestyle yake, self control. Nikiona mwanamke kwa uwezo wa Mungu niko na nguvu ya Roho Mtakatifu ya kumwangalia na kushindwa kumtamani. Self control. Wamwangalia mwanamke waanza kumtamani. Afu sasa, Mungu nisamehe hii. Kuna shida ndani. Hauko mbali katika ufalme, lakini uko ndani ya ufalme. Ya, ukiangalia pia mwanaume unahisi tu kitu ambao au mtamani kama huku nyuma ile sana, lakini unahisi kuna matamanio ndani ya moyo, bado unang'ang'ana naye matamanio, haujayashinda, bado unang'ang'ana, unang'ang'ana, unang'ang'ana. Inamaanisha bado kuna kitu ambacho hakiondolewa katika moyo wako na Mungu anataka kukiondoa. Lazima ujichunguze mtakatifu na ujiweke chini, na kama utajiweka chini ujichunguze, utajidanganya na hiyo itakuwa kiburi. Shetani atakudanganya na atanidanganya. Chochote kile, aidha fedha, aidha maisha mazuri, si mwanamume na mwanamke tu, chochote kile, chochote kile. Ya Yesu anasema tajiri ni ngumu kuingia katika ufalme. Unaweza endelea tafadhali?
25. Hakika ni rahisi zaidi kwa ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko mtu tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ya hivyo ndio Yesu anasema.
Wale waliosikia haya wakauliza, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ya paka hapo ni sawa. Wakasikia ni nani basi? Waliposikia Yesu anasema, wanaangalia huyu mtu amekaa amri toka ujana wake, lakini alishindwa kuuza mali yake kwa sababu kulikuwa na tamaa ndani ya moyo wake, kulikuwa na miungu. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine, usiwe na Mungu mwingine. Yeye alikuwa na Mungu mwingine ambaye ilikuwa fedha yake, mali yake. So tangu ujana wake hakuwahi kukaa chini na kujitafuta, hakuwahi jichunguza, kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa na self righteousness, haki yake ya kibinafsi, alikuwa anajiona mwema, anajiona mzuri. Ukijiona mwema hutakuwa na nafasi ya kujichunguza, hautakuwa. Ndio huyu tajiri. Mungu apendezwi na watu ambao wako na haki ya kibinafsi, watu ambao wanajiona bora zaidi ya wengine.
Mungu hapendezwi na hao, na huo ndio udanganyifu. Huyu tajiri alikuwa katika hiyo, lakini moyo wake ungekuwa chini, angeweza kujichunguza mapema, alafu angeweza kuweka chini moyo wake. Ya huyu tajiri alikuwa hajaokoka. Ndio maana wanauliza inakuwaje? Itawezekanaje basi mtu kuokoka? Huyu tajiri alikuwa hajaokoka, lakini hakuwa mbali na ufalme, ilikuwa bado kitu kimoja. Waweza angalia kitabu cha Marko 12, Marko 12, naweza anza mstari wa 32,
Yule mwalimu wa sheria akamwambia Yesu, Mwalimu, umejibu vyema kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye. Kumpenda Mungu kwa moyo wako, kumpenda Mungu kwa moyo wote na kwa akili zote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama mtu anavyojipenda mwenyewe ni bora zaidi kuliko kutoa sadaka za kuteketezwa na dhabihu zote.
34.
Yesu alipoona kwamba amejibu kwa busara, akamwambia, wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Tangu wakati huo hakuna mtu yeyote aliyethubutu kumuuliza maswali tena.
Yesu alimwambia huko mbali na ufalme, kwa sababu huyu pia amekuwa akiishi katika maisha ya hizi amri mbili ambazo Yesu ameeleza. Amri ya kwanza ni mwanadamu na Mungu. Amri ya pili ni mwanadamu na mwanadamu. So huyu anamwambia Yesu vizuri sana kutoka kwa moyo wake. Anamjibu Yesu vizuri sana kutoka kwa moyo wake. Yesu anaangalia moyo wake, Yesu anaangalia moyo wake, anamwambia hauko mbali na ufalme. So inamaanisha hajaokoka, hayuko ndani ya ufalme, lakini hayuko mbali. Hayuko ndani ya ufalme, lakini hayuko mbali na ufalme. So hii inaweza kuwa hali kama ilikuwa hali katika maandiko. Ni nini inakufanya? Ni nini inanifanya isiwe hali katika maisha yangu na maisha yako? Isiwe hali katika ushirika huu, isiwe hali katika mashirika mengine. Hawa wamezaliwa Israeli. Hawa wamezaliwa Israeli, taifa ambalo kila kitu ambacho tunakisoma kwa Agano la Kale kwa uwezo wa Mungu na Agano Jipya partly katika Injili na sehemu nyingi zimefanyika katika udongo huo. Hiyo nchi ndio haya yote tunayasoma yamefanyika. Na bado kulikuwa na watu ambao hawakuwa kwa ufalme, lakini walikuwa wanafikiria wako katika ufalme kwa sababu ya matunda mazuri ambayo yamebadilika ndani ya maisha yao, lakini walikuwa hawajapokea Roho Mtakatifu. Hawajapokea Roho Mtakatifu. So naamini Mungu ameweka msingi kwa yale ambayo tumekuwa tukiangalia. Ya Mungu anasema tujipambanue. Tupambanue. Naweza angalia Mathayo 7. Ni katika njia gani nitaweza kupambanua? Kama je niko mbali na ufalme, ama je siko mbali na ufalme, ama je niko ndani ya ufalme? Naweza soma Mathayo 7 anza 15. Unaweza soma.
Kitabu ni Mathayo 7. Mathayo 7 mstari wake wa 15 tukiteremka. Jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma? Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Hivyo mtawatambua kwa matunda yao.
Ya Yesu anasisitiza mtawatambua Kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha Matendo, unatambuliwa na haya ambayo Yesu anasema. Yesu anasema utawatambua kwa matunda yao. Matunda ni yale matendo ambayo yanatoka kwa moyo wako na moyo wangu. Mtu akipata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ako na matunda. Last time tuliangalia Roho Mtakatifu ako na matunda. Matunda ya Roho Mtakatifu yako wazi. So kama matunda yako hayafanani na Roho Mtakatifu, one, hauna Roho Mtakatifu. Either uko mbali na ufalme ama uko karibu. Kama umepata toba, umegeuka, umegeuka, umegeuka kwa maovu mingi sana, lakini kuna maovu, one thing imebaki, ovu ambalo limebaki la kuendelea, kuna uwezekano uko karibu na ufalme kama huwezi shinda huo uovu. 3, kama matunda yako ni yale matunda ya Kristo, kwa sababu mtu akiokoka, Yesu ni mti wa uzima, Yesu anaingia ndani yake. Halafu kwa sababu Yesu ni mti wa uzima, Yesu ndo anatoa matunda ya uzima. Matunda ya uzima yanatoka. Si yule mtu anatoa matunda, ni Yesu ambaye ni mti. Yesu angeongea kuhusiana na mti, anaongea kuhusiana yeye mwenyewe. Yesu alieleza akasema, kama anaweza fanyia mti mbichi namna hii, yeye akijionyesha kama ni mti, mti mkavu ataufanyia nini? Yesu anaregea akisema yeye ndiyo mti. Na wakati uko na Kristo ndani ya moyo wako itaonekana. Na wakati kutakuwa na mashaka lakini kuna toba, pia itaonekana. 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 So si kipindi cha kusema ni nini inaendelea, ni nani ananishuku kama sijaokoka. Ni kipindi cha kukaa chini na kusema matunda yangu ni gani? Nimekuwa nikionywa katika njia gani? Umekuwa ukionywa katika njia gani? Ujue ni dhambi gani ambazo bado ama dhambi hata one thing ambayo imekuwa ikikushinda, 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 usijihesabie haki hata kama umebatizwa. Filipo alikuwa mchawi na aliamini, alitubu akaamini, maandiko yanasema hivyo. Na Simeoni na akabatizwa na Filipo. Asante. Na akabatizwa na Filipo. Lakini Petro na Yohana walipokuja walisema kuna kitu bado, kuna kitu kimoja bado hakijatendeka kwao. Hawa watu hawako mbali na ufalme, hawana Roho Mtakatifu. Maandiko yameendelea several times. Paulo amekutana na nuru ambaye ni Kristo. Ameongeleshwa, ameona dhambi yake kwamba amekuwa akimtesa Yesu Kristo. Na akahuzunika kwa siku tatu. Kipofu, hakula, hakunywa, na akawa anaomba siku tatu, usiku na mchana anaomba. Ni rahisi sana kusema alipokutana na Yesu ndo aliokoka, lakini alikuwa hajaokoka. Mpaka Mungu akamtuma Ananias kwa uwezo wa Mungu. Hakuwa mbali na ufalme. Siku ya tatu ndo anawekewa mkono na Ananias. Kwa uwezo wa Mungu, kwa kila amekiamini, Mungu anampatia Roho Mtakatifu, anaokoka siku hiyo, siku ya tatu. So hakuwa mbali na ufalme. Lakini shida ni kiburi kiwa ndani ya moyo wako. Kiburi kiwa ndani ya moyo wako, kujiinua. Wana tunda limeoza hili na uendelea miaka nayo. Kama umeelewa na ukapata toba kupitia mafundisho ya Kristo, hiyo ni sawa. Lakini zidi kujichunguza. Zidi kujichunguza. Yesu anasema, Yesu hakutambui wewe eti kama wewe, eti mimi kama mimi. Yesu anasema no. Anasema kile ambacho kitatoka kwako ndio nitajua umeokoka ama hujaokoka. Full stop. Period. Hataki kujua mimi ni mwinjilisti, hataki kujua mimi ni mwinjilisti, hataki kujua mimi ni mwalimu, mimi ni nani? Nisimame pale kwa mizani mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Yesu ananiambia fungua kitabu chake cha Matendo. Tendo gani linasomwa hapo? Ni la Kristo ama ni lake mwenyewe la mwili? Ni la mwili. Jina lako halipatikani katika kitabu cha uzima kwa sababu hukutembea kwa matendo ya Yesu Kristo mpaka mwisho. Mimi vile vile. So hii si nani ni nani ama fulani ni fulani. Hii haina cheo. Hii haina cheo. Hii haina cheo Morris. Petro, hii haina cheo. Utasimama na vitabu vya matendo vitafunguliwa. Kile ulichotenda hapa katika kanisa la Mungu, hicho hicho ndio utalipwa. Kile ulichotenda kazini kwako utalipwa hicho. Na mimi vile vile, mema mema ndani ya Kristo. Mabaya jina lako lipatikana. Nilifanya hivi, nilifanya hivi. Na mbwa sawa ulifanya hayo yote, lakini hukuwa ndani ya ufalme, ulikuwa karibu na ufalme. Kwa sahihi toka hapa sikujui. Ondoka kwangu. Yesu anakuambia hivyo, ananiambia hivyo. Itakuwa imefaidi nini kuja kanisani miaka yote?
Na wakati siku kaa chini nijipambanue, tabia gani chafu iko kwako, iko kwangu na bado inaendelea. So unaweza rejelea mstari wa 16.
Mathayo 7:16. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma?
Ya Yesu anaweka hii foundation clear kabisa. Leo tukienda kwa mwembe, mtu aje na avocado, akwambia unaona ile avocado nimelichuna kwa huu mwembe, hautakubali, utakataa kabisa, na mtashinda hapo, mtashinda, yani hautakubali. Sasa Mungu anataka uone na nione ule unafiki mimi naweza kuwa nao ama wewe unaweza kuwa nao. Wakati watu wa tunda baya, alafu mtu aje akwambie hili tunda si la mtu ambaye ameokoka. We ni mti. Alafu wewe amini mimi ni mwembe. Mtu aje akwambie naona avocado hapa. Na watu avocado kweli. Akwambie wewe si mwembe, wewe ni muavocado. Mbona hautataka kukubali hiyo? Lakini ukienda leo mtu akuonyeshe mwembe alafu atoe avocado, akwambie hili nimelichuna pale, hautakubali. Mwalimu mmoja, Mungu alikuwa amempatia neema kweli huyo mwalimu na hekima. Alikuwa kanisani na kulikuwa na watu pale kanisani. Kulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anaishi maisha vuguvugu tu hivi. Yule mchungaji akawa na mzigo na huyo mama, mzigo kweli. Na huyo mama kwa sababu alikuwa anajiita nabii, lakini yale matunda alikuwa anatoka yalikuwa si ya unabii. Na alikuwa haambiliki kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo zilikuwa zinafanyika ambazo zilikuwa nzuri sana kwake. Na alikuwa haambiliki. Huyu mtumishi akamwalika lunch mashambani, akamwalika bara, akamwalika lunch. Ambia njoo nyumbani. Kaja, wakala, mke wake akiwa pale na watoto wake. Alafu akamwambia acha tushuke kule chini. Wakashuka. Kulikuwa na mwavocado mkubwa sana. Napenda kutumia mfano wa mwavocado kwa sababu yatokana na hapo. Mwavocado mkubwa sana. Kaenda akamwonyesha ule mti, alafu akamwambia mke wake atoe embe kwa kikapu. Mke wake akalitoa embe kubwa sana. Huyu mtumishi akamwambia, huu nabii, ona hili embe, mtoto wangu alikuja akapanda humu avocado, alafu akaenda akalichuna pale vile, ona pale pale vile. Huyu mama akasikia, akaambia mtumishi anakuheshimu, lakini ukianza niambia maneno haya mimi naona ni kama ambaye walifanya mimi mtoto mdogo sana. Naona kama walifanya mimi mtoto mdogo sana. Mtumishi akamwambia mtoto wangu amelichuna pale. Mama akamwambia wewe unaamini? Mtumishi akamwambia yeye naamini kwa sababu mtoto wangu ameniambia. Hawakuelewana. Yule mama alikataa kabisa, alikataa kabisa mpaka ikawa roho yake inachafuka. Mtumishi akawa anamsisitizia kweli, we amini, amini venye mtoto wangu anasema. Huyu mama akawa roho yake imechafuka kabisa. Akasema haya yote na tangu niwe mdogo sijawahi danganywa hivi. Akawa roho yake imechafuka, akawa amekasirika. Akakasirika kweli. Hata akasema sitaki tuongee maneno haya. Alafu mtumishi akarejea kwake. Akamwambia ona venye wakataa kabisa na utaki kabisa kukubalie na haya. Mtumishi akamwambia matunda unayotoa mama hayafanani na mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu na aliokoka. Mbona hapa huwa wakataa? Hawakuongea kitu chengine hapo tena.
Ile ilikuwa imefika ndani ya ule moyo ule mama, kwa sababu alikuwa amekasirika, amekasirika na ule mtumishi, amekasirika na ule mtoto, na amekasirika na yale maongelezo yako pale. Alafu kumbe ndio ilikuwa njia ya kumleta katika maandiko na kumuonyesha hivi ndio Yesu pia anakasirika na wewe. Wakati watoa matunda mabaya, lakini unajihesabia we ni mti mzuri. Na ni aje Yesu anasema mti mzuri wazaa matunda mazuri. Wewe unasema ni mti mzuri na unazaa matunda mabaya. Mbona ukasiriki hilo? Unafiki uko unaonekana kwa moyo ule mama. Na unafiki unaweza kuwa sehemu yako na inaweza kuwa sehemu yangu. Walikaa karibu wiki bila kuongeleshana. Lakini mtumishi alikuwa anajua moyo wake kwa uwezo wa Mungu ulikuwa msafi, na Mungu ndiye alikuwa amempatia hiyo hekima. So uwezoona venye mimi na wewe inaweza kuwa tuamuudhi Yesu Kristo. Ninaposema mimi niko sawa, kama huyu mama ambaye alikuwa anajiita nabii anasema yuko sawa, lakini matunda yake ni mabaya. Yesu anasema uko sawa, mimi nasema niko sawa. Yesu anasema hapana, mti mzuri huzaa matunda mazuri. Mbona haya matunda mabaya yanapatikana kwako na yanapatikana kwangu? Huenda hauko mbali katika ufalme, lakini huna Roho Mtakatifu. Hiyo mama kama alishuka, Mungu akampa rehema, sijui. Nafahamu mpaka hapa. So Yesu anasisitiza katika 16, kama venye hawezi kupata mzabibu katika mtini. Mzabibu katika mtini. Yesu anatumia grapes, mzabibu, maanake yeye ni mzabibu. Yeye ni mzabibu, asili ya Yesu ni uzabibu. Na inakuwaje mzabibu ambaye ni Kristo yuko ndani yako, yuko ndani yangu, alafu tini ni miba, aina ya miba. Maandiko yanasema miba. Miba. Ya hii inasema thorns. Biblia ya Kimombo inasema thorns. Grapes ni nini? Grapes inatoka kwa mzabibu. Thorns ni nini? Thorns ni miba. Thorns inamaanisha nini kwa maandiko? Ukiona miba inamaanisha nini kwa maandiko? Ya, Mwanzo. Ukiangalia Mwanzo 3. So weka gauge hapo kwa neno la Mungu. Yesu anasema mzabibu grapes. Mzabibu hauwezi kuzaa thorns. Thorns ni nini kwa Biblia? Miba ni nini kwa Biblia? Inaashiria nini? Katalio. Ya kitu yenye haifai. Mwanadamu alipoasi nini ilifanyika? Weza soma Mwanzo 3, ardhi ililaniwa na ikasemekana ardhi itatoa miba. So haiwezekani kwamba uko na Yesu Kristo, niko na Yesu Kristo na laana, miba zinaonekana, laana za dhambi zinaonekana, maisha machafu yanaonekana. Miba inaashiria mtu ambaye yuko chini ya laana, na mtu ambaye yuko chini ya laana hayuko katika ufalme wa Mungu, hajakombolewa kutokana na laana ya sheria ya dhambi na mauti. Naweza angalia Mwanzo 3 mstari wa 18. Weza anza 17 tupate moyo wote.
Kwa Adamu akasema, Mwanzo 3 mstari wa 17 hadi 18. Kwa Adamu akasema, kwa sababu umemsikiliza mke wako na ukala kutoka kwenye mti niliokuamuru msile tunda lake, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, kwa kazi ngumu utakula chakula kitokacho humo siku zote za maisha yako.
Ardhi imelaniwa. Mwanzo 2:7, Mungu akachukua mavumbi ya ardhi akamtengeza nani? Mwanadamu. Mwanzo 2:7, mwanadamu akatengezwa. So mwanadamu ametoka kwa ardhi, ametoka kwa mavumbi. Mungu anasema mavumbi yamelaniwa, mavumbi yamelaniwa, mwanadamu amelaniwa. Weza endelea 3:18.
Itazaa miiba na mibaruti kwa ajili yako,
Itazaa miba na mibaruti. Miba na mibaruti, laana kwa ajili yako,
au utakula mimea shambani.
nao utakula mimea shambani. So miba inatokana na laana. Biblia ya Kimombo inasema thorns. So tukirudi kwa Mathayo 7 mstari wa 16, Yesu anaeka laini vizuri. Wewe ukiwa ni mzabibu, Basi inafaa utoe nini? Usitoe miba. Mzabibu unafaa utoe zabibu. Yesu ni mzabibu. Uzarejelea 7:16 Mathayo.
Mathayo 7:16. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu kwenye miiba au tini kwenye michongoma?
Yeah. Nikiwa mimi naamini ni mzabibu kupitia Kristo Yesu, basi hufai kutoa miba. Hufai kutoa miba. Yaani Yesu anasema hivyo. Yesu anasema ukitaka kujua mtu ameokoka ni very simple. Kama venye nikienda kwa mzabibu ambaye ni Kristo, nikienda kwa mzabibu sipati miba. Napata zabibu, matunda ya Yesu Kristo, matunda ya Roho Mtakatifu. Nikienda kwa mzabibu ambaye ni mtu, anasema yeye ni mzabibu, mimi nasema ni mzabibu. Lakini tabia ambazo zinaonekana ni tabia za laana, uzinzi, chuki, hasira, faraka, matukano, majibizano, kiburi. Hizi zote zikiwa hata moja ikiwa ni tabia yako kuendelea, inamaanisha huu ni mwiba ambao unapatikana kwa mzabibu. Inamaanisha huu si mzabibu, huu ni mbaruti ambao unatoa miba. Ni mbaruti. Kiangalia Yohana, mzabibu Yohana 15, tunaweza anza mstari wa kwanza.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 15 mstari wa kwanza kuteremka. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu hulikata. Nalo kila tawi lizaalo hulisafisha ili lipate kuzaa matunda zaidi.
Ya paka hapo ni sawa. Yesu anasema yeye ndio mzabibu. Yeye ndio mzabibu. Alafu sisi ni matawi. Mkristo ni matawi. Amepandwa katika mzabibu ambaye ni Yesu Kristo. So tawi lililo ndani ya Yesu Kristo litazaa mizabibu. Litazaa mizabibu. Very simple. Very simple. Ni haki ya kibinafsi ikiwa ndani ya moyo mtu atakuwa anatoa matunda mabaya lakini hataki kukubaliana na maandiko. Lakini very simple. Rudi Mathayo. Tutasoma 7:10 na Mathayo 7:17.
Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya.
Ya Yesu anasema mti mwema huzaa matunda mazuri. So hakuna mti mwema huweza zaa matunda mabaya. So nikijichunguza, ukijichunguza matunda yako ni mabaya. Ama uko na tunda moja baya umekaa nalo miaka mingi tangu uokoke, limekuwa likikushinda, then kuna uwezekano uko mbali na ufalme. Umepata toba na ukabatizwa kwa maji mingi, lakini hujabatizwa na Roho Mtakatifu. Hiyo inaitwa toba. Kornelio alikuwa mzuri sana. Last time tuliangalia matunda yake, alikuwa masafi, alikuwa mtaua, alikuwa mwombezi, alikuwa achelewi katika sadaka zake, anapeana kupeana. Alikuwa devoted, mtu ambaye amejitolea kwa kazi ya Mungu kila siku. Hakuwa na matunda mabaya. Kitu kimoja kilikuwa kimebaki, imani ndani ya Kristo Yesu, dhambi iondolewe, apokee Roho Mtakatifu. Watu 12, wanafunzi 12 wanakutana na Paulo. Anamwambia, je, Matendo ya Mitume 19, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wanasema hata hatujasikia kuhusiana na Roho Mtakatifu. Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Anaambia ubatizo ni wa toba. Na ilikuwa ili ubatizo wa toba, ilikuwa lazima matunda ya toba yaambatane na moyo wako na moyo wangu. So inamaanisha walikuwa wamegeuka kwa vyote, wameviacha vyote kwa uwezo wa Mungu kupitia Mungu venye alikuwa anamtumia Apolo wakati huo kupitia neno lake.
So watu walikuwa wanaishi maisha masafi. Watu walikuwa wamegeuka kutoka kwa uovu mwingi, lakini bado walikuwa wana Roho Mtakatifu. Yesu anasema hawa watu hawakuwa mbali na ufalme. Mariamu na Yusufu mfano mzuri, wanatembea safari ya siku nzima katika Luka 2, safari ya siku nzima. Kwa mawazo yao wanajua kuna Yesu. Siku nzima ni masaa 12 wanatembea bila Yesu Kristo. Wanakuja kutambua baadaye kabisa, wanapata toba, kubadili mioyo yao, mawazo yao na kubadili njia zao, wanarejea tena Yerusalemu. Lakini baada ya safari ya siku nzima hawakuwa na Yesu Kristo. Kuna uwezekano uweza kuwa tembea katika safari ya wokovu na una Yesu Kristo, hauna Roho Mtakatifu, lakini hauko mbali na ufalme wa Mungu. Na uchunge, kwa sababu kama uko mbali na kama hauingii, basi utaanza kwenda mbali sasa na ufalme wa Mungu. Hauko mbali, kuwa mbali na ufalme wa Mungu, hauko mbali na ufalme wa Mungu, uko ndani ya ufalme wa Mungu. So ukichezea chezea hapa Karo na David, ukichezea chezea hapa, hauko mbali na ufalme na uko hapa, ni rahisi sana kurudi tena mbali na ufalme. Ni rahisi sana kurejea zile dhambi ambazo Mungu amekupatia toba. Rahisi sana. Patrick yuko wapi? Na hatukuomba hivyo. Moses yuko wapi? Hatukuomba hivyo. Ni kwa sababu gani? Wanafanya mizaa ndani ya mioyo yao. Hawajui wanacheza na nani? Wanacheza na shetani. Shetani hakuchelewesha. Shetani alimpepeta Petro kanisa. Anapepeta wanafunzi wa Yesu. Wewe unafikiri atakufanya nini? Mimi nafikiri atanifanya nini? Alikuwa kerubi. So niangalie sana kama uko mbali na ufalme. Sikiza neno, jisongeze kabisa kwa uwezo wa kile ambacho unasikia. Geuka kutoka kwa uovu, David. Press on into the kingdom, hivyo ndio Yesu anasema. Nikitambua nina tunda moja limekaa sana, bovu, limeoza. Nimekuwa nayo miaka mingi. Tena kuna uwezekano mkubwa sina Roho Mtakatifu na siko mbali kwa ufalme. Kwa sababu Mungu ameniachia yote. Endelea sasa kushuka. So naweza soma mstari wa 18.
Mathayo 7:18. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri.
Rejelea tena hiyo.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mazuri.
Hii statement ya Yesu sijui kama umeielewa, na siamini sana kama hiki kizazi kimeelewa hii statement ya 18. Yesu anasema, mimi pia nilikuwa sielewi. Yesu anasema, ama ilikuwa na waweza kuwa aliona lakini walichukulia kwa wepesi. Weza lisoma hapa lakini usikubaliane lisomwe kwako ama kwa wengine. Weza soma mara mbili. Hapo weza lisoma lakini ukashindwa kulisoma kwa hali ya wengine ama hali yako. Yesu anamaanisha hivi. Hakuna mtu ameokoka anaweza kuzaa matunda mabaya. Hivi ndio Yesu anasema. Na anamaanisha kile anasema. Haijalishi kile kanisa ambayo inafikiria, haijalishi venye mtu anasema unajua kuna kuanguka. Yesu aseme hivi. Haya yanatokana na mwili. Haya yanatokana na kipimo chako. Yesu anasema mtu aliyeokoka hawezi kuzaa matunda mabaya. So yafaa nimchukue Yesu kwa neno lake. Kwa nini kuna Ukristo ambao ni uvuguvugu? Ni kwa sababu kila century ikienda, watumishi wanakuwa na uchafu katika mioyo yao, wanakuwa na tamaa zingine chafu, alafu akija kwa neno, neno halikubaliani nao, wanapatwa badala wapokee moyo wa Mungu, wanapatwa wamepokea moyo wa Ibilisi. Alafu wanaenda wanahubiri moyo wa Ibilisi. Wao wanasema sawa, unajua kuna kupungukiwa, au usiweke hivyo sana. Eti mtu akiokoka basi ameokoka, hafai ni kitu kibaya. Usiweke hivyo. Yesu anasema hivi. Yesu anasema hivi. Lakini wengi wanasema hivyo, au usiseme hivyo. Ukisema hivyo hicho ni kwa sababu hutaki hicho kipimo kwanza kiingie kwako.
Ndio maana unazuia kisiingie kwa mwingine, lakini kwa uwezo wa Mungu ili andiko liko hivi: mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya, na kama mti mzuri unazaa matunda mabaya, Yesu anasema shoka liwekwe kwa huu mti. Yesu anasema hivyo. Hakuna mti wa katikati. Mungu aliweka mti wa uzima hapo katikati ya bustani ya Edeni na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hakukuwa na mti hapa katikati. Mti ilikuwa miwili, aina nyingi ya miti, lakini katikati ya bustani ya Edeni miti aina mbili, wa uzima na wa ujuzi wa mema na mabaya. Full stop. Ni either mti wa mauti usile, ukila utakufa. Either uwe huo mti ama ni mti wa uzima. Hawezi sema naenda kwa mti wa mema na mabaya alafu nichukue tunda la uzima. Yesu anasema hilo hesabu iondoe kwa akili, iondoe. Mkristo wa kweli kama hajafika, hajaokoka, lakini amechaguliwa aokoke kwa Ukristo wa kweli na matunda moja lilioza, atashuka tu aseme, Mungu, kuna uwezekano sina Roho Mtakatifu, kuna uwezekano siko ndani ya ufalme, lakini siko mbali na ufalme kwa sababu ya hii tabia. Wapendwa, hichi ndio kipimo cha ushirika huu kwa uwezo wa Mungu na neema ya Mungu. Hautoi matunda mazuri, we ni mti mbaya. Na si kutoa tu matunda mazuri ya kifarisayo, lazima pia kwa uwezo wa Mungu tulieleza kwa Roho wa Mungu, ni lazima ushuhuda wa wokovu wako uambatane na matunda yako. Lazima kuwe ulitambua dhambi vipi? Uliona uovu wako, uliona mbegu ya Adam, uliona matunda yako ni maovu mbele za Mungu, mbele za amri zake. Ulipata huzuni ya kiungu, ulipata imani, ulipata Roho Mtakatifu. Na nini kinaonyesha? Matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana. Na mti mbaya hawezi kuzaa matunda mazuri. So 18, Yesu anasisitiza mti mzuri hawezi kuzaa matunda mabaya. Angalia 1 John. 1 John 3. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya. Mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya. 1 John 3:9.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 9. Yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu akaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu.
Yeah. Mmoja anaweza nisomea Mathayo. Usifunge hapo. Unaweza soma Mathayo. Acha Petro asome. Mathayo 7:18. Usifunge waraka wa kwanza wa Yohana.
Mathayo 7 mstari wake ni wa 18. Nasema mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya.
Rejelea tena paka hapo.
Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya.
Rejelea mara ya mwisho.
Mathayo 7 mstari wake wa 18. Mti mwema hawezi kuzaa matunda mabaya.
Asante paka hapo. Unaweza soma sasa waraka wa Yohana 3:9.
Yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wa Mungu akaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu.
Yeah. Yesu anaweka kipimo kile kile kupitia Yohana. Yesu anasema mti mzuri hauwezi kuzaa matunda mabaya. Na hakuna mtu anamuuliza swali. Alafu katika waraka wa kwanza Yohana, Roho wa Kristo ndani ya Yohana anasema mtu aliyezaliwa na Mungu hawezi kutenda dhambi. Hawezi kutenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa Mungu unakaa. Uzao wa Mungu ni Yesu Kristo, unakaa ndani yake. Wala hawezi kutenda dhambi.
Anarejelea tena. Kwa sababu gani? Amezaliwa kutokana na Mungu. Yesu anasema hivi. So hakuna kitu kama mimi naamini nimeokoka lakini kuna hii hali kidogo hapa. No, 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 no. Wewe unasema mimi ni mti mzuri lakini unajua kuna matunda mabaya. Yesu anakuambia no, no, no. Kuna uwezekano uko mbali ya ufalme na una Roho Mtakatifu. Yesu anakuambia ushuke. Yesu ananiambia nishuke. Nipambanue. Discernment. Discernment. Shabaha na madhumuni ya kwa nini Mungu kwa uwezo wake ameniita kwa neema yake ni kuhakikisha kupitia Roho Mtakatifu na neno lake. Wale wanafunzi ambao Mungu anasema hawa wameokoka, wameokoka kweli na kweli kupitia matunda yao. Hata kama watakuwa wawili kati ya 1000, lakini uko na uhakika hawa wawili wako ndani ya maandiko na wakitoka hapo kwa uwezo wa Mungu, na mimi pia nikiwa mmoja wao, tukitoka hapa kwa uwezo wa Mungu tuenda direct kwa kifua cha Abrahamu. Yaani mwaka huu nashukuru Mungu sana na sana na sana. Kuna mambo mengi Mungu amekuwa akiyaonyesha. Kwanza kwa mitihani ya watoto. Shule moja out of 602 students Nairobi High, 578 nafikiri. 578 wanaingia university straight. 578 wanaingia university straight. Inamaanisha si chini ya B+. Straight. Kwa anasema haya ndio tumekuwa Mungu akitufundisha nyuma. Kuhusiana na shule ya starehe, nidhamu, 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 alafu shule zingine kama Burhania hazina nidhamu, alafu tuwe kama shule ya kiroho yenye nidhamu na yenye kutoa mean score nzuri. Na nikashukuru kwa sababu yule alikuwa anaujua pale aliongea kuhusiana pia mean score. Akasema ni sawa na hawa wanafunzi wote wamepata B+. Yaani wanafunzi wote wamepata B+ katika shule. B+ si mchezo kuipata. Si mchezo. Mimi na dada yangu alipata B+, lakini alirepeat. Na alikuwa msomi, yeye ni msomi kwetu kwa familia yetu. Lakini alikuwa anasoma. Alisoma kusoma. Kabidi aregelee tena. Alisoma shule ambayo hata si nzuri sana, si national wakati huo. Alisoma Coast Girls. Kwa anasoma wa akapata ya chini, C, I don't know C, alafu akarejea. Lakini alikuwa yeye na kitabu. So B+ si mchezo. Mungu anasisitiza pia hapa, anazidi kutuonyesha, waona hii pia kimwili. Sasa ilete kwa kiroho. University ya Paradiso. University ya Paradiso tukiweka hivyo, si mchezo kuingia. Si mchezo kuingia. Kwa uwezo wa Mungu lazima ukae katika laini ya Mungu mpaka mwisho, kwa matunda ya Mungu, mpaka mwisho kwa kazi ya Kristo, mpaka mwisho. Hakuna kusuasua, hakuna kusua. Zuba zuba, naweza zuba zuba hapa ni zubai. Wafaa kuingia jehanamu. Sahau paradiso, university ambayo ni paradiso ya Mungu. Nikitumia hilo neno. So lazima uwe na nidhamu, lazima ujichunguze kama mwanafunzi ambao unataka kuingia university ya mbinguni ambayo ni kivuli cha paradiso. Lazima uwe na discipline, lazima usome neno, lazima uombe, lazima moyo wako uwe chini kila wakati, lazima ufanye uinjilisti, lazima ujitambue kabla uende kufungua wengine. Je, umefunguliwa?
Mathayo 7 mstari wa 13. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendezayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo.
Sawa sawa, asante. So lazima ujichunguze sana. Yeah. Na si left wala right. Lakini mwalimu mbaya ni yule ambaye hajali kuhusiana na matokeo ya watoto. Hajali. Lakini mwalimu ambaye anajali kuhusiana na matokeo ya watoto atakuhubiria, atakukemea, na ukitaka kuacha hiyo shule uache, nenda. Wanafunzi wengine wataingia na watafundishwa, na lengo ni waingie paradiso. Si uwe hapa una tabia ambayo ni mbovu kama watakatifu, siongee kuhusiana na wenye dhambi. Una tabia ambayo haimpendezi Mungu, alafu Roho wa Mungu anaona na kunyamazia. Hayo ni matokeo mabaya na hata kupeleka paradiso. So kuwa tayari kuonywa. Na ukionywa sana kwa tabia moja, kuna uwezekano hauna Roho Mtakatifu ndani yako.
Manake kondoo wa Yesu Kristo anajua sauti ya Yesu Kristo. Tuonyane katika upendo na tuchunguzane na unywa nini sana. Kwa uwezo wa Mungu mwaka huu Mungu amefungua macho. Nikiona kuna uovu mwingi unaonywa sana, naeka question mark. Naeka question mark. Na mimi pia uniwekee question mark. Uniite uniambie mbona unaonywa sana kwa hili, ama kuna uwezekano wewe ni huyu mtu ambaye hayuko mbali kwa ufalme. Kwa sababu kama ungekuwa ndani ya ufalme, ukiona ungekuwa unabadilika. Mbona ubadiliki? Kwa watakatifu. Unaweza soma 6, waraka wa kwanza Yohana 3:6.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 6. Kila mtu akae ndani yake hatendi dhambi. Kila mtu atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Yeah, Yesu anasema kila mtu akae ndani ya Yesu Kristo hatendi dhambi. Yesu anasema kila mtu ambaye anakaa ndani ya Yesu hatendi dhambi. So nikiwa nazitenda, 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 kuna uwezekano hauna Roho Mtakatifu. Kuna uwezekano. Na kama unagafilika alafu unaonywa, unarudi na unaendelea kuishi maisha masafi na matakatifu, basi kuna uwezekano uko ndani ya ufalme. Mungu akubariki kwa hilo. Endelea kukaa katika hiyo kazi nzuri za Yesu Kristo. Lakini kama unagafilika, unaonywa, kesho hiyo, kesho kutwa hiyo, kesho kutwa hii, wewe hujaokoka. Hujaokoka. Uenda uko mbali kwa ufalme. Hivyo ndio Yesu anasema, si maneno yangu. So Yesu anasema kila mtu akae ndani yake hatendi dhambi. Tutamalizia na Warumi 6. Naweza anza mstari wa kwanza, wa pili, wa kwanza na wa pili na wa sita.
Warumi 6:1-2. Tuseme nini basi? Je, tuendelee kutenda dhambi ili neema ipate kuongezeka? La hasha. Sisi tulioifia dhambi tutawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi?
Yeah. Wale waliokoka wameokolewa kwa neema. Nauliza, tutaendeleaje tena kuishi katika dhambi? Kama tunaendelea kuishi katika dhambi, kuna uwezekano hatujaokoka. Kama tunaendelea kuishi katika dhambi, kuna uwezekano mkubwa, si kuna uwezekano, uwezekano ni hatujaokoka. Samahani kwa neno hilo. Kama tunaendelea kuishi katika dhambi, uwezekano ni hatujaokoka. Manake hatuwezi, tutawezaje kuendelea tena katika dhambi? Tutawezaje kuendelea tena katika dhambi? Hatuwezi. Nasema no, no longer. Anasema God forbid. So haiwezekani mtu ambaye ameokoka aendelee kuishi katika dhambi. Haiwezekani. Kama unaishi katika dhambi, ni uwezekano one, samani. Kama unaishi katika dhambi haujaokoka. Iko hivyo. Kama unaishi katika dhambi haujaokoka, bado wewe ni mti mbaya, ndio maana unatoa matunda mabaya ya dhambi. Na kama umeokoka hauishi katika dhambi. So hiyo ndio evidence, hiyo ndio ushahidi ya kwamba umeokoka. The evidence ama ushahidi ya kwamba umeokoka ni hauwezi endelea tena kuishi maisha ya dhambi. Ulikuwa na tabia fulani kabla uokoke, sasa umeokoka bado una tabia hiyo hiyo. Haujaokoka wewe. Hauko mbali na ufalme. Hauna Roho Mtakatifu. Miaka nenda miaka rudi, ni tabia hiyo hiyo. Na hiyo tabia ni mojawapo ile tabia ambayo inakuingiza jehanamu. Haujaokoka, huna Roho Mtakatifu, wewe ni mti mbaya bado. Wewe uko mbali na ufalme. Rejelea mstari wa pili.
La hasha.
Anasema la hasha. Yaani ni no, haiwezekani, haiwezekani.
Sisi tulioifia dhambi tutawezaje kuendelea kuishi tena katika dhambi?
Sisi tuliyeifia dhambi, nilifia nini? Dhambi. Ulifia nini? Dhambi. Then itakuwaje tena unaendelea kuishi katika hiyo dhambi? Inamaanisha hukufia chochote, ndio maana unaendelea kuishi katika dhambi. Mtu ambaye amefia dhambi haishi katika dhambi. Mtu ambaye amesulubiwa pamoja na Yesu Kristo, kile kile kiovu kile kimekuwa msalabani, kimesulubiwa, amefia hiyo, haishi tena huko, hapatikani tena huko, haonekani tena huko.
Nikiwa naonekana huko, ikiwa unapatikana huko, ni wazi haujaifia dhambi. Ndio maana inakutawala, ndio maana inanitawala. Naweza soma 6.
Warumi 6:6. Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi.
Rejelea tena.
Kwa maana twajua kwamba
Huyu ni mtu ameokoka, mtu ambaye yuko ndani ya ufalme. Kwa maana tunajua kwamba
utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye,
utu wetu wa kale, utu wetu wa kale, utu wa kale, ule utu wa kale kabla hujaokoka uko na utu wa kale na uko na matendo na niko na matendo. Lakini Mungu anachukua huu utu wa kale, anauweka msalabani, anausulubisha ufie pamoja na Yesu Kristo.
Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale
Kwa maana tunajua kwamba utu wetu wa kale
ulisulubiwa pamoja naye,
ulisulubiwa pamoja naye,
ili ule mwili wa dhambi
ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa,
upate kuangamizwa, nasi tusiendelee
nasi tusiendelee
kuwa tena watumwa wa dhambi.
kuwa tena watumwa wa dhambi. Yaani nasi tusiendelee kutumikia tena dhambi. So kama ulisulubiwa kweli, nini inaonyesha ulisulubiwa kweli? Hautaishi kwa dhambi. Lakini kama kuna uovu ambao unaendelea, basi kuna uwezekano mimi na wewe ni huyu ambaye yuko katika huyu Marko 12. Yaani kuna katabia bado kako hapa. Mungu anakuambia one thing, hii iondoke. Yesu alipokuja alihubiri ufalme, akasema tubuni, akatusisitiza tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. So yule ambaye yuko karibu na ufalme, yule ambaye yuko karibu na ufalme, hata David na Karo na Shadraka, yule ambaye yuko karibu na ufalme, Mungu anakuambia ufalme wa Mungu sasa umekuja karibu. So venye umesongezwa karibu, Mungu anasema, Yesu anasema ufalme wake pia umekuja vipi? Umekuja karibu. Wahitaji kitu kimoja, utubu, uingie katika huo ufalme. Ulikuwa mbali na ufalme Karo, David, mbali na ufalme. Yesu akakuleta karibu na ufalme. Umetubu, umegeuka, umetubu, umegeuka. Sasa Yesu anasema uko karibu na ufalme. Alafu anasisitiza anasema sasa ufalme wa Mungu umekaribia pia. Ufalme wa Mungu tuliangalia ni paradiso. Mahali Mungu anakaa, alafu anatawala. Ufalme ni paradiso. Yesu anasema paradiso iko karibu na mwenye dhambi. Anahitaji kufanya nini? Kutubu, hicho kimoja kimebaki, aingie paradiso. Marko 1 mstari wa 15. So jitie moyo. Hata wewe mtakatifu ambao umeona kweli hauko ndani ya ufalme, lakini hauko mbali na ufalme. Ufalme umekusongelea. Utafanya nini ufalme umekusongelea mpaka hapa? Inakwambia amini. Hiyo grade Mungu amekupatia ni kuu kabisa. Na sasa kama amekupa hiyo grade ambayo ustahili na hujawahi kuifikiria,
Marko
How much more David anataka kukupa hii grade kubwa kabisa. Anaweza. 1:15.
1:15 akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
Yeah. Yesu anasema ufalme, paradiso imeshuka, iko karibu na wewe hapa. Kupitia maandiko. Yesu anakuambia iko hapa Karo, iko hapa paradiso. Yaani unahitaji kitu kimoja, kutubu na kuingia katika ufalme. Hiyo ndio unahitaji. Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, asante kwa majibu mema ambayo Mungu umepatiana kwa mmoja wa washirika huu Bwana. Hata wengine tunaamini Bwana hatujasikia matoleo yao, lakini tunaamini Mungu umetenda tutakaposikia matoleo yao Bwana. Mungu asante kwa kumpa alama ya B+ Bwana. Ni alama ya kipekee Bwana, ni alama ya neema Bwana na rehema Bwana, kulingana na ule uwezo aliyokuwa nao Bwana. Mungu tunasema ni asante. Jinsi ulivyopeana alama hiyo Bwana ni Mojawapo Bwana ya ishara unaonyesha kuhusiana na ushirika wako Bwana, kwamba unataka kuwapa watu alama za kiroho Bwana, ili waweze kuingia katika university ya mbinguni ambayo ni paradiso mtakatifu wa Israeli, kuwafungua kutoka kwa vifungo vyao Bwana. Nenda ukatende Bwana kwa wale ambao hawajaokoka Bwana, nenda ukawapatia alama ya Yesu Kristo Bwana, alama ya juu zaidi ya kuingia paradiso, mahali pa juu zaidi Bwana. Mungu, nenda ukatupatie moyo wa kujichunguza na tuangalie ni matunda gani tunayoyatoa Bwana. Zidi kututumia Bwana, zidi kutunyenyekeza. Na kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Yeah. Tangazo ni kwamba Mungu amempatia David alama nzuri sana ya B+.